Yo, it's a boy.
Naam, hujambo na karibu. Inafikirisha sana pale wanapotaja wasanii wenye vipaji vikubwa huhatajwi sana Nasibu wa Tandale. Utasikia jamaa analazimisha anachoimba hakieleweki. Watu wanasahau kazi ya msanii ni kuburudisha na kuelimisha pia. Ameshaelimisha sana kwenye Zuena, Lala Salama, Bagala na nyingine nyingi. Ameshashuhudia sana masikio ya wapenda mziki. Ni moja kati ya wasanii wachache sana wenye uwezo wa kuelimisha pamoja na kuburudisha. Ni moja kati ya wasanii wachache sana ambao unaweza uikataa ngoma yake mbele za wanao, alafu kaenda kuoga bafuni pale peke yako, ukaamua kuelimisha. Anamaanisha sana. Akiamua ni kuburudisha pia na kila kabisa. Anazaliwa kufanya hii kazi ambayo anaifanya. Jitihada huzidi kipaji kama kipaji hakitofanya bidii. He is simply the best to grace the game. Diamond wa Tandale akiamua anafanyaga muziki wowote, muda wowote, kwa hadhira yoyote ile. Unaweza usikubali kusikiliza mbele za watu, ila hata bafuni utaicheza muziki wake. Amezaliwa kufanya hiki anachokifanya, as simple as that. Hard work beats the talent when a talent does not work. In short, kimzaha mzaha anaweza kufunga mwaka kwa hit ikiwa bado ni mwezi wa Mei. Kamfundisha Hamo kila kitu, ila somo la kulazimisha ndio kitambo ambacho Hamo hakushika vizuri. Mwana akiamua asisikilize yeye tu, anaweza promotion kali kama mziki kwanza leo na ana hela kupindukia. Diamond Platnumz kwa hili apewa saluti lake angari hai. I say thank you for time. Hadi wakati mwingine tuibuke sasa.